Wana hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti, ikiwa leo ni Disemba tarehe 30, 2022. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na bila kupoteza muda basi tuanze gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Feitoto kishua zaidi ulinzi wake usipimwe, akiwasha na jezi nyekundu. Maana Kipo Junior Kamigo waigawa Yanga, dili la Ndiaye laingia mdudu. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi ambalo linasema koti ya pinga wafungwa kupimwa ukimwi. Gazeti lingine gazeti la Uhuru limesema tupo tayari kujadiliana kodi Mwinyi, makubwa yaliyotikisa 2022 yote yaelezwa hapo, ikiwa ni pamoja na ajali ya ndege. Gazeti lingine gazeti la Uhuru michezo ambalo linasema Dickson aigomea Yanga, Simba Prisons mechi ya rekodi. Gazeti lingine gazeti la Machinga Sport ambalo linasema TANAPA yazidi kubuni vivutio kwa watalii. Profesa Lipumba amshukuru Rais Samia kwa kuwachangia uhuru uamsho. Naam. Ya tuweze kuendelea na magazeti. Gazeti lingine ni gazeti la Mwamachinga Sport ambayo anasema Beno Kakolanya adaiwa kuwekwa kikangoni na Azam. Ewana Mido AS Vita akubali kujiunga na klabu ya Yanga, na Prisons yatengewa milioni 30 kufunga Simba. Sophie ameloa tamba Kajala atulie kwa Harmonize. Gazeti lingine gazeti la Nipashe amesema askofu aibua hoja ya ukosoaji serikali, Muhimbili afafanua huduma kuhamishwa tawi la Mloganzila. Gazeti la Nipashe nasema Simba Prisons hatumwi mtoto. Gazeti la Majira nasema siri ya Samia kufungua nchi 2022, Wizara ya Ardhi yatangaza kibano. Gazeti la Majira michezo nasema Simba Prisons kufunga mwaka leo kwa Mkapa. Gazeti la Habari Leo nasema agizo la Samia latimia mto Ruvu. Haya ni magazeti ya leo ikiwa Disemba tarehe 30 Disemba 2022, ikiwa ni mwisho wa mwaka, imesalia siku moja kabisa. Napenda nikukaribishe tuweze kuwa na mimi kwa kusubscribe hapo kama bado hujasubscribe Jepson TV. Nasema asante kwa kuwa na mimi. Chao.